Yes, mara baada ya kusambaa sana moja ya interview ya msanii chipukizi wa Singeli Dogo Paten katika moja ya vipindi vya entertainment vya redio, ambapo Dogo Paten yeye alifanya interview kupitia kipindi cha Genge la Gen Talk kutoka katika moja ya kituo cha redio hapa. Hatimaye bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewasimamisha watangazaji watatu waliomfanyia mahojiano msanii huyo kujihusisha na masuala ya kihabari. Taarifa iliyotolewa leo Julai 18 na Patrick Kipangula ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya ithibati inaeleza kuwa kufuatia mahojiano hayo, bodi ilifanya uchambuzi wa kina kisha kuwaita watangazaji hao kwa mahojiano maalum, ambapo katika mahojiano hayo bodi ilifanya tathmini ya kitaalam kuhusu maudhui ya kipindi hicho, ambapo bodi imebaini kuwa watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi hiyo, hivyo wanafanya kazi za kihabari kinyume na kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la 2023. Lakini watangazaji hao pia walikiuka haki ya faragha na kutweza utu kwa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha kwanza kipengele A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni ya mwaka 2018 kama ambavyo imefanyiwa marekebisho. Lakini kosa la tatu, watangazaji hao walitumia lugha ya kumshusha hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 kipengele cha kwanza katika kipengele kidogo F ya kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mwaka 2018, ambapo kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma ya habari, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewapiga marufuku watangazaji hao tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Julai mpaka hapo watakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria, kwa sababu taaluma ya habari ni muhimili muhimu na utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Ikumbuke kwamba Dogo Paten alifanya interview hii ama kipindi hiki Julai 16, ambapo moja ya maswali ambayo aliulizwa na aligoma kujibu ni kuhusiana na ishu yake ya elimu pamoja na kimuziki, ambapo Dogo Paten yeye alisema kwamba hataki kuzungumzia hilo swala, lakini ilionekana kama watangazaji wa kipindi hicho wakilazimisha ama kufosi kuweza kupata taarifa hiyo, kitu ambacho bodi ya ithibati imeweza kuingilia kati na kutoa lungu hilo. Hizi ni Rushuli TV Updates, mimi ni Justin Coulson.